Yapo mambo katika dunia ukiambiwa pengine waweza dhani labda ni riwaya zile za Shaban Robert au Hamia Rajab ambazo ndani yake zinakuwa zimejaa visa vya kubuni na vyenye kusisimua sana. Lakini hili ninalotaka kukueleza sasa si kitu cha kusadikika, ni mambo yenye uhalisia wa kushangaza kidogo. Hebu sikia hii. Si unamfahamu mchezaji machachari wa Arsenal Mesut Ozil? Basi nakupasha tu. Mwanzilishi wa gari aina ya Ferrari Enzo Ferrari, ambaye kisura anafanana sana na mchezaji Mesut Ozil, huyu jamaa alifariki mwaka ambao Ozil alizaliwa. Unaweza ukashangaa hilo, lakini sikia na hii. Marais wa zamani wa Marekani waliowahi kupendwa sana, hapa namzungumzia Lincoln na Kennedy, wote walikuwa na urefu sawa wa futi 6 na wote waliwahi kwenda vitani kabla ya kuwa marais, lakini wote walifariki siku ya Ijumaa, tena kwa kupigwa risasi kichwani, na wote wakiwa wamekaa pembeni ya wake zao. Kama hilo halijakushangaza sana, nakupa hii tena nyingine. Miaka 14 kabla ya kutengenezwa kwa meli ya Titanic, mwandishi wa vitabu aitwaye Morgan Robert alitabiri kuzama kwa Titanic. Katika kitabu chake cha Fertility or the Wreck of the Titan, alitumia jina la Titan kusimulia meli isiyoweza kuzama. Meli ya kwenye kitabu ilikuwa na urefu sawa na meli ya kwenye Titanic. Meli ya kwenye kitabu cha Robert ilizama kwa kugonga mwamba wa barafu kwenye bahari ya Atlantic ya kaskazini, kitu ambacho kilitokea kwenye meli ya Titanic. Kama hilo pia bado halijakushtua, nakupa hii nyingine. Ujenzi wa bwawa la Hoover, ujenzi huo uligharimu maisha ya watu wengi zaidi. Lakini mtu wa kwanza kufa alikuwa ni mtu mmoja anaitwa G.J.T. Henry ambaye alifariki Disemba 20 mwaka 1922. Na mfanyakazi wa mwisho kufa kwenye ujenzi wa bwawa hilo alikuwa ni mtoto wake aliyeitwa T. Henry. Alikufa siku sawa na siku aliyokufa baba yake miaka 13 baadaye, ambapo ilikuwa ni Disemba 20 mwaka 1935.